Ambayo ina square kilomita za mraba 600, hata hii Musoma ni kubwa. Mwenyekiti, Singapore kipato cha mwananchi per capita income ni dola 69,000 kwa mwaka, milioni zaidi ya 180. Watu wetu mwenyekiti, hawa hapa wanalia kuhusu njaa miaka 60 baada ya uhuru wa nchi yetu. Na tatizo la njaa yetu, tatizo la umaskini wetu, sio kwa sababu Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, ndio maana ametupa ardhi kilomita za mraba 945,000. Ametupa ziwa, ametupa mbuga za wanyama, ametupa dhahabu, ametupa nickel, ametupa cobalt, ametupa tanzanite, ametupa kila kitu unachokijua duniani. Mungu nilimsikia mwenyekiti, Rais wa Brazili Lula da Silva anasema Mungu ni Mbrazili. Mimi nasema Mungu ni Mtanzania kwa sababu ametupendelea mno sisi kuliko nchi yoyote. Tatizo letu mwenyekiti ni uongozi, na lazima wananchi mtusaidie Chadema kuondoa uongozi mbovu, tuweke uongozi ambao utawaondoeni kwenye umaskini, na inawezekana.
Maendeleo, umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa, bali ni lazima. Na ndio maana serikali tunakopa kupeleka umeme vijijini. Tumeitengeneza UNESCO na TANESCO iweze kupeleka umeme vijijini. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo, gharama za umeme haziko hivyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, umeogopa sana kusema hilo na kusaidia kulisema, nenda katekeleze. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme ibebe uhalisia. Unapompangia leo TANESCO aende akaunge umeme kwa 27,000 kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha? Hana pa kuzitoa. Lazima aunge umeme kwa gharama inayopaswa kwa kila pahali. Waziri, nenda simamia hilo. Lakini ile sera yetu ya kule vijijini kabisa tuendelee nayo. Leo juzi nilikuwa naona watu wanalia kwenye TV, wameshalipa miezi kadhaa umeme hawaungiwi. Ukiuliza TANESCO anasema hatuna nguzo, hatuna vifaa. 27,000 tunafanyaje?
Mwenyekiti, China imetumia miaka 30 kuondoa watu milioni 800 kwenye umaskini. Leo mwenyekiti, jana nilizungumza pale Mwanza kuhusu bima ya afya kwa wote. Amezungumza Catherine. Tuna upungufu wa 54% wa madawa, 54% ya madaktari, 54% ya vituo vya afya. Leo unapoleta huduma ya bima ya afya, kwa sababu mwenyekiti, mfuko wa bima ya afya umeibiwa pesa zote, unakaribia kufilisika. Mwaka jana wamekusanya bilioni 480, wakatumia zaidi ya bilioni
Lazima mikopo iwepo. Wanasema don't judge the book kwa cover yake. Wamenitizama nilivyo wakasema wanijaribu. Wamekosea, hapa sipo. Lakini uzuri ni kwamba mimi nilitoa ufafanuzi siku moja tu, kilichofuata wenye nchi ndio walijibu, si ndio? Na ile ndio kimenipa moyo, naendelea sasa kutafuta watu wengine. Maendeleo ndugu zangu ni ngazi. Kuna maendeleo ngazi ya taifa, ni hayo tunayoyafanya, mamiradi mikubwa hayo ya kuhakikisha nchi inapata umeme, nchi itapata maji, mabarabara yanafunguliwa, madaraja yanajengwa, madude gani yanafanywa, madege yananunuliwa. Hayo ni maendeleo katika ngazi yetu.
Na nimewaambia CCM huko kwenye vikao vyetu, kama mnafikiri mmeiua Chadema, mmeiongezea mwendo, kwamba pale tulikoishia tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tulikokuwa tunafika nini, tunaishia, si ndio? Nikawaambia adhabu mliowapa ya kuwa utumwani kwa miaka 7 mtaiona hasira yake mwaka 2025. Uongo kweli?
Lakini tunaposema kilimo ni umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Hebu nendeni.
Amefanikiwa. Tukimaliza majadiliano nao, tukisaini mikataba nao, tuna fedha ya kutosha kwenye maeneo ya kumwagilia, lakini pia kwa wavuvi pamoja na wafugaji. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha mambo yanayomhusu Mtanzania kule chini ndiyo tunakwenda kuyafanyia kazi pamoja na haya ya juu huku. Kwa tutakwenda ngazi ya juu, lakini muhimu zaidi ngazi ya chini. Kwa ndugu zangu, kwenye kufanya hivyo, mikopo ni lazima, ni lazima. Wala sitaki kuwadanganya hapa, wala sitaki kuambia.
Mwaka jana serikali ya CCM imenunua magari ya bilioni 564 wakati watu wetu wanalia hapa hawana chakula. Hawa ni watu wenye roho mbaya, wanahitaji kutoka madarakani jana, sio leo, ili watupishe watu tunaopenda nchi hii, tuiongoze, tuondoe watu kwenye umaskini, watu wapate afya, wapate matibabu, waishi vizuri, na nyie mnufaike na rasilimali ambazo Mungu ametujalia, sio vifamilia vichache vinavyojimilikisha uchumi wa nchi yetu, vinapora mali zetu, vinaacha watu wengi maskini. Mungu awabariki, kwa sababu mkutano sio wangu. Tutarudi hapa Musoma, moto ndio unaanza kuwaka.